Passport ziko zaidi ya 3000. Zinapoenda kule Saudi Arabia zinatupwa kwenye, zinakusanywa katika ofisi moja muasasa. Yaani wewe ukienda Maka, ukifika tu International Airport ya Jeddah unanyang'anywa passport. Unavalishwa kibangili hapa, kipini, unawekewa bangili hapa. Hii passport inaondoka na mtu. Wala haitopanda basi letu tena. Tutaenda kuikuta muasasa Wizaratul Hajj. Ama kama itakuwa huyo mtu kaambatana na hizo passport ya paka Maka, ataenda mkishafika hotelini atazichukua, ataondoka nazo. Ndio maana inapewa hii stika. Sasa je, katika hizi stika utajua ya manasiki ni ipi? Ndio maana huko nyuma sasa unaweka tena stika ya nini? Ya manasiki, ili ujue nini. Ili wewe sasa tukuite, tumesha kuwekea hii stika, lazima una kitu hichi hapa. Hii ndiyo visa ya kukupeleka Saudi Arabia. Ikiwa huna hichi, huwezi kuingia kwenye safari ya hija. Na alhamdulillah mahujaji wote wa manasiki hichi kitu wanacho. Si lazima nilete pasipoti zote nizitandike hapa niseme ya fulani ya fulani, hapana. Mahujaji wote pasipoti zao tunazo na visa zao alhamdulillah ziko tayari. Na visa hii haikuruhusu ufanye yafuatayo. Uende ukasema mimi nina biashara nianze kufanya, mimi nina hichi nikafanya. Hii ni visa ya haji peke yake. Na visa hii haitoki isipokuwa uwe una vitu vitano. Hii visa hii peke yake haitoki mpaka uwe na vitu vitano. Uwe una hoteli Maka, uwe una hoteli Madina, uwe unaye basi litakalo kupakia Jidda kukupeleka Maka, ili uwe mpaka uwe tena na mahitaji madogo madogo, basi litakalo kupakia hotelini kukupeleka Mash'aril Haram Mina, uwe na kitu kingine ambacho uwe na pesa uliolipa ya mahema ambayo utakayekaa siku zote tano za ibada ya haji. Ndio hii visa inatoka. Si kitu chepesi. Alhamdulillah, mwaka huu visa hii imegharimu dola 1467. Visa hii peke yake. Yaani ili uipate lazima uilipie dola 1467. Alhamdulillah, tutakapofika katika mji wa Makka tutawagaia hizi. Manasiki inapakia treni ya umeme. Tunapomaliza ibada ya hija, tunapokwenda Makka, tunapokwenda Madina, tunapotoka Makka kwenda Madina, tunawapa tiketi hizi za treni ya umeme masaa 2 na dakika 40. Na tutakuwepo Makka mpaka Ijumaa. Yaani sisi tutakuwepo Makka mpaka tarehe 13. Tarehe 13 ndio tutaondoka Makka kwenda Madina. Na Madina tutaondoka tarehe 17. Ina maana Madina tunakaa siku 4 peke yake. Na kwa nini hatukupata hoteli kwa siku hizo tulizokuwa tukitaka? Zote zimeshajaa. Na kwa nini tunachelewa kwenda? Kwa sababu huwezi kuwatoa mahujaji kabla kama hujawapa siku 3 baada ya hija. Yaweza kuwa kuna vitu walikosea kule, wana kafara, wanaweza kufunga siku 3 pale na siku 7 atakaporejea. Siku 3 lazima uwape watu baada ya kutoka kwenye ibada ya haji, kama kuna kitu alikosea, kama kuna kitu hajatekeleza, ili aweze kumaliza pale kufunga, kisha atakaporejea huku katika mji wake atafunga siku 7. Nini tunachokijifunza? Tunachojifunza ni uzoefu. Na alhamdulillah taasisi yetu itaanza Makka kisha Madina, tofauti na taasisi zingine zinaanza Madina kisha Makka. Na pia kitu kingine, tutakuwa tuna ziara kule, tutakwenda Taif, tutakwenda Badri, lakini kwa kutokea Madina tutakwenda Badri, kwa kutokea Makka tutakwenda Taif na sehemu nyingi tofauti. Haya ni machache tulopenda kuyasema leo.